Akizungumza katika kongamano la vijana wa wilaya mjini la kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, amesema serikali inafanya kila jitihada za kuwezesha vijana kujiajiri kupitia Wizara ya Uwezeshaji ili kufikia malengo ya vijana kutokana na uhaba wa ajira uliopo. Hivyo amewasihi vijana kutovunjika moyo, kwani serikali inawajali na kuacha kujiingiza katika makundi hatarishi ikiwemo utumiaji wa dawa za kulevya ambavyo wanaharibu mwelekeo wa maisha yao.
Ni hatua kubwa ambayo kwa vijana, na vijana mliopata mafunzo haya kwa kweli nimeambiwa wengine washaanza kujiajiri. Kwa hiyo naomba nishukuru sana, kampeni yenu izidi kuendelea katika maeneo mengine tofauti kwa vijana tofauti, ili vijana hao waweze kupata mafunzo hayo na waweze kujiajiri sehemu tofauti, kwa sababu ukiangalia tatizo la ajira katika nchi yetu ni tatizo kubwa, na inatubidi lazima wa vijana wetu tuwaelimishe ili wajumuike kwa pamoja kupata mafunzo ili wapate kujiajiri katika nyanja tofauti za fani tofauti.
Mjumbe kutoka shirika la idadi ya watu duniani UNFPA Bi Amina Khair amesema idadi kubwa ya watu duniani ni wanawake ambao kwa kiasi kikubwa wanachangia kukuza uchumi wa nchi katika shughuli mbalimbali, hivyo ni vyema kuthamini juhudi zao katika kufikia malengo endelevu.
Lengo la siku ya mwanamke ni kutambua na kuthamini mchango wa mwanamke katika maendeleo yetu. Kama tunavyojua, idadi ya watu dunia nzima ikiwemo hapa Zanzibar, zaidi ya nusu ya watu wote ni wanawake. Kwa hiyo hatuna budi kutambua kwamba wanachangia kwa kiasi kikubwa kuleta maendeleo yetu.
Kwa upande wake, mjumbe kutoka jumuiya ya mwanamke Chakarika Bi Abla Muhammad Baraka amesema ataendelea kupiga vita vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto kwa kutoa elimu mjini na vijijini ili kuleta usawa wa kijinsia.
Tunapiga vita ukatili wa kijinsia. Kama tunavyojua, ukatili wa kijinsia ni kilio cha kila mtu, hakuna mtu anayependa ukatili wa kijinsia ufanyike. Na sisi kama kampeni yetu itakuwa hii, kupita kijiji hadi kijiji kutoa elimu kupitia ukatili wa kijinsia, maana tumeutoka na umekithiri Zanzibar.
Nikiripoti Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.